Ndugu zangu, karibieni katika somo hili la hasira ni gari ya ajali, na somo hili tunalipata katika Mhubiri sura yake ya 7 na vesi yake ya 9. Hasira inaweza sababisha wewe kuangamiza mke wako. Hasira inaweza sababisha wewe kuangamiza mme wako. Hasira inaweza sababisha wewe kuangamiza watoto wako. Hasira inaweza sababisha wewe kuangamiza wazazi wako. Hasira inaweza sababisha wewe kupoteza mali yako. Hasira inaweza sababisha wewe kupoteza familia yako. Hasira inaweza sababisha wewe kutoroka nchi yako. Hasira inaweza sababisha wewe kugombana na wafamilia. Hasira inaweza sababisha wewe kuzozana na familia. Hasira inaweza sababisha wewe kuangamiza watu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hasira ni nini? Tunaposema hasira ni maamuzi ya moyo na hisia kutenda jambo mbaya na jambo mzuri. Hasira inaweza ikasababisha wewe kutenda mabaya, kuleta maafa, na hasira inaweza sababisha wewe kutenda mazuri au mema. Jina la Bwana libarikiwe. Na kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuwa na hasira, lakini hasira hiyo isipoteze utu wako. Watu wengi wanapokuwa na hasira wanapoteza utu. Pia hasira inaweza sababisha wewe kupoteza mfano wa Mungu ulio nao. Pia inaweza ikasababisha wewe kupoteza sura ya Mungu iliyo nayo. Mfano kwa wana wa Israeli na mfano kwa Musa. Wana wa Israeli wakati walipoona Musa amekawia huko milimani na wajue kilichomkuta huko Musa, waliwaka hasira, waliinuka kwa hasira, wakamwendea Haruni awafanyizie miungu. Hiyo ni hasira iliyosababisha wamwendee Haruni ili awafanyizie miungu ya kuwarudisha wapi? Ya kuwarudisha Misri. Hiyo ilikuwa ni hasira. Jina la Bwana libarikiwe. Na hasira ya Musa, jina la Bwana libarikiwe. Hasira ya Musa ilionekana wamejielekeza kwa mabaya. Wana wa Israeli walipojielekeza kwa mabaya, pia wakatenda dhambi kuu kwa wana wa Israeli wakati walipoabudu ndama, walipoabudu miungu, walijielekeza kwa mabaya na wakatendea wana wa Israeli dhambi. Tunaposoma Kutoka sura yake ya 32 na vesi ya kwanza, unaruka 21 hadi 23 mpaka kufikia 28. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni hasira ya wana wa Israeli, pia ni hasira ya Musa. Acha tuone gari ni nini. Gari ni chombo cha usafiri chenye magurudumu. Tuchukue mfano wa Filipo na towashi. Wakati Roho Mtakatifu alipomwelekeza Filipo, akaenda kuona towashi anakaa kwenye gari. Kwa hiyo ni chombo, anakaa kwenye gari, anasoma chuo cha Isaya. Na wakati alipokuwa anasoma chuo cha Isaya hakuelewa, lakini Filipo alipokuja alimuelewesha vizuri mpaka matokeo yake towashi akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni gari. Pia ajali ni nini? Tunaposema ajali ni bahati mbaya. Pia ajali ni mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli walipoabudu miungu, walipoabudu ndama, tunaposoma Kutoka sura yake ya 32 na vesi ya 28, waliuawa watu 3,000. Na wakati walipouawa 3,000 wana wa Israeli, hiyo ni bahati mbaya, ni mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile hasira inaweza kutujia wakati wowote, na hasira inaweza ikatujia saa yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Hasira inaweza kutujia usiku na hasira inaweza kutujia mchana. Pia hasira inaweza kutujia wakati wa uchungu na hasira inaweza kutujia wakati wa furaha. Tuchukue mfano katika Esta sura yake ya kwanza na vesi ya 12, wakati mfalme Ahasuero alipokuwa anakunwa pombe, anakunwa vileo, hakika alifurahia. Lakini wakati habari ilipomfikia kwamba Vasti amekataa kuja, hasira iliwaka, ile yote furaha ikakatika. Jina la Bwana libarikiwe. Pia hasira Inaweza kutuletea kukasirika sana, na Mungu hatubariki. Amen. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza katika hasira ni gari ya ajali, na Mungu atubariki.